Katika moja ya nukuu ambazo nimekuwa nikizipenda mara nyingi sana katika content zangu nyingi sana, nafikiri kwa wale watu wote ambao wananifuatilia sana watakubaliana na mimi kwamba ni kweli kuna content huwa nazipenda sana za kuhusu marafiki. Kwa nini? Kwa sababu marafiki mara zote ni watu ambao tuko nao karibu sana, si ndio? Lakini what if ukakosea ukaa na marafiki ambao, yani wale ambao ukigeuka mzee wanakung'onga, yani sio wenyewe. Yani marafiki ambao hawakutakii jema lolote. Yani wao wapo na wewe kwa sababu kuna kitu. Yani kuna marafiki design wa namna hiyo. Kuna quote huwa nazitumia. Kuna moja inasema hivi kwamba show me your friends and I'll tell you who you are. Nionyeshe marafiki zako nitakwambia wewe ni nani. Maana yake ni kwamba hauwezi kuwa tofauti na wale marafiki ambao mara nyingi uko nao. Lakini there is another quote that says kwamba if you hang around with 9 broke people you're going to be number 10. Kwamba ukiwa unazurura na watu 9 waliochoka wewe wa 10. So today nataka niongelee kitu kimoja. Fake people. I want to talk about fake people. Sina uhakika sana hili neno kama ni sahihi, kama ni tukisema fake people hatumaanishi kwamba watu labda wa udongo au watu wa plastiki. No, yani watu fake people ambao watu ambao they fake situation ya urafiki tukiwa nao, lakini wakiondoka ni watu wengine kabisa, maadui kabisa. So namna gani unaweza ukawa avoid, ukaepuka watu kama hawa? Unaweza ukawaepuka ukiweza kuwajua. So leo hii nitakwambia mambo 6 ambayo yanaweza kukufanya ukawajua watu hawa kirahisi sana. Alafu ukishawajua unafanya nini? Unakaa nao mbali, unaweka distance. Kama ukipiga nao picha unahakikisha unaacha ka distance kidogo, so as what? To crop them in the future. I'll be back. Oh yeah, we are back. Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana wewe ambaye unajiunga kwa mara ya kwanza kabisa. Nilikuwa napata chai yangu hapa taratibu. But as you can see, hii ni kwa udhamini wa Arrahma Development Complex. Kwenye shule ile ya Kiislamu ambayo ipo Mkuranga inaitwa Arrahma Schools. Kwa hiyo kama una mwanao unahitaji aende kupata elimu bora kabisa na elimu ya dini na masuala yote, mpeleke kule. Shule yao ni nzuri kabisa, namba ziko kwenye screen. Mpeleke kule. Mpeleke kule, shule nzuri kabisa. Na kuwekea namba kwenye description ambazo kutakuwa kuna linki pia ya kukupeleka kwenye akaunti yao ya Instagram pamoja na namba ya simu ya kupiga ili uweze kupata taarifa za moja kwa moja ikiwa unahitaji hilo. So sisi tuendelee. Leo hii I want to talk about some fake people. Nimesema fake people simaanishi watu ambao labda wa udongo au wa plastiki au fake people wakoje, hapana. Namaanisha watu ambao wana fake situation ya urafiki wakiwa nasi, lakini tukiondoka au tukiwapa mgongo wanakuwa ni watu wengine kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini na situation kama hii kwa sababu ni hatari kwanza sana. Ni hatari kwa nini? Kwa sababu unaweza kuwa wewe upo na mtu una expose mambo yako, ku expose kwa maana unamueleza mambo yako yote ambayo wewe unataka kusema, unamueleza kila kitu nini, ukiamini kwamba huyu bwana tuko naye pamoja ni mwenzangu nini, kumbe wala sio mwenzio, yeye ana mambo yake mengine kabisa tofauti. Sawa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini, ni muhimu kwa sababu haya maisha tunaishi mara moja. Kwa hiyo ni vizuri sana usikosee kosee sana. Jambo la kwanza, hawa ni watu ambao mara zote wao huwa hawana zuri la kuzungumza kuhusu mtu mwingine. Sasa hii ni rahisi sana kugundua. Kwa nini? Kwa sababu hata siku moja hautawasikia wao wakikuongelea wewe vibaya. Kwa sababu si wao ndio wanaongea na wewe. Wakiongea na wewe tena wewe wanaweza kuwa wanakusifia sana, da mwanangu wewe ni noma, uko fresh, yani unaweza hata kuruka gorofa yani kwa jinsi ulivyo, yani mwanangu uko vizuri sana. Mimi nakuaminia sana sijui na nini. Lakini pima. Linaweza kuja kuwa kuna jambo fulani la mtu fulani ambaye wote mnamfahamu zuri, lakini wao hawawezi kulipraise jambo hilo. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo. Kwa hiyo ukianza kuona watu ambao wanawaongelea watu vibaya sana, hebu kengele iwake. Ting! Point ya kwanza imekubali kwamba huenda wa jamaa ndio wenyewe, lakini tuendelee kuangalia mbele. Je, ni hivyo tu? Kitu kingine utajuaje kama ndio wenyewe? Kwamba mara zote watu hawa utawaona wao wakiwa na shida. Mara nyingi, kwa mfano, wewe unawahitaji sana, una shida nao kwamba unahitaji, wao wanakuwa hawapo, wanakuwa mbali siku zote. Lakini wao wakiwa na shida au wakiwa na jambo ambalo wanajua kwamba kwa kukushirikisha wewe wao wata benefit sehemu kubwa, basi utawaona always around, wanakushirikisha, wanaongea na wewe nini nini nini. So pia hiyo ni point ya pili unatakiwa kuangalia. Tucheki ya tatu. Ya tatu nilokuandalia inasema kwamba mara zote wao hupenda waonekane kwamba wao ndio bora zaidi.
Sasa hapa hii inaweza kuja kuwa hata kwamba mpo labda katika discussion ya kitu chochote kile, na ikiwa ukasema kitu ambacho yeye anafanya na mtu mwingine anafanya, alafu ukajaribu kuonyesha kwamba lakini fulani pia naye anakuja vizuri. Sasa hamna kitu, huyo tunaburuza mbaya, sisi ndio wenyewe hapa mjini wanatujua. Unataka kusema nini bwana? Mimi nakwambia, mimi kwanza, mimi hizo mimi nyingi sana. Bwana kwanza mimi sijui mimi mwaka jana, mimi mwaka juzi ilikuwa hivyo, unakumbuka mwaka we, mimi ndo nilifanya, sijui mimi, yani ile mimi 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 na mimi umo umo. Sawa sawa, kwa hiyo utaanza kuona mapema sana. Yani zile rangi zenyewe huwa hazijifichi ukiwa makini kuangalia. Watafake kwa muda, lakini ukiwa makini kuangalia utagundua. Kwa hiyo ukishagundua unatakiwa ufanye maamuzi. Jambo la nne ni kwamba mara zote wanajipendekeza sana au kupenda kuwaheshimu watu wenye pesa na madaraka. Yaani utakuwa unashangaa, machizi mbona kwangu hawaji? Lakini kule jamaa mbona wanaenda kila siku? Kwa nini? Kwa sababu jamaa ana power, labda ana pesa au ana madaraka, ana cheo, ana nafasi, ana namna fulani. Kwa watu wa namna ile wanakuwa wepesi sana wao kujipendekeza na kutaka waonekane wema na kutaka waonekane watu wa karibu kwa sababu kuna kitu fulani. Sasa huu ni unafiki wa juu sana. Kwa hiyo wewe inabidi uwe makini, na especially wewe ukiwa ndo mwenye kitu sasa, ukiwa ndo una pesa sasa. Kuna, yani wanasema mtu mwenye hela mara nyingi wanakuwa na marafiki wengi sana, lakini ni vizuri kuangalia vizuri sana. Sawa sawa. Kwa hiyo watu na wakishajua una hela wengi wanajisogeza karibu. Kuna mambo mengi sana. Lakini jambo la tano ambalo unaweza kuangalia zaidi kwamba namna gani ya kuwajua marafiki ambao ni fake au watu ambao wanaweza kukukwamisha anytime japo kwa makusudi kabisa, ni watu ambao wanapenda sana kujionesha kwamba wao wana nini, wao wana nini, wao wanamiliki nini mbele ya watu wengine. Kwa kifupi ninaweza kusema yani mara nyingi wao ni watu wa matangazo. Sasa sio mimi bwana, maana mimi bwana ndo mzee wa matangazo, au sio ma voice over na nini. Jamaa si ndo matangazo, sio hayo. Yaani matangazo wenyewe wanajipigia jingo, wanajipigia promotion ni wenyewe kwamba yani mwanangu akifika sehemu lazima, hata kama mtu akienda sehemu mgeni atataka tu ndani ya muda mchache watu wote hapa wamjue kwamba yeye ndo kaja na ile jeep kapaki pale, yeye ndo kafanya hivi mwanangu, yeye ndo kafanya hivi. Lazima akwambie kwamba mwanangu usione hivi, unajua hii kanzu hii straight mwanangu kutoka Omani. Oya, sisemi kwamba hivyo, yani kwamba wanasema kama hivyo. Jambo la sita na la mwisho, kwamba unaweza ukawagundua watu ambao ni fake friends, mara nyingi hawakusikilizi. Yaani hawakusikilizi ukiwa unazungumza. Mnaongea na mtu, aidha yuko busy tu ana simu yake, yani anatafuna zake na publish labda. Oya bro, unanisikiliza lakini? Kwa ndo nakwambia, kwa siku nilipofika nikavuka ile jaruba la kwanza. Nimeingia tu kwenye jaruba la pili mwanangu nikazama miguu yote. Wakati najaribu kujivuta naona mikono inaingia, yeye anatafuna. Bro, unanisikiliza lakini? Nakusikiliza. Si unasema hapo kwamba ulipikuwa unapita kwenye lami? Kwenye lami tushapita kwa muda mrefu, tuko kwenye majaruba sasa hivi. Kwa hiyo mtu anakuta kwamba hasikilizi ile story. Kwa nini? Anajua yeye mwenye sababu. Labda anaona unampotezea muda, anaona huyu naye na story zake za shaanza za majarubani hapo. Sasa naye anataka story hizo. You see? Lakini you never know. Wakati mwingine watu hawahitaji chochote, pesa au nini. Wakati mwingine mtu anataka umsikilize. Especially mtu anapokuwa na matatizo anakuja kwako, anahitaji tu umsikilize. Na that helps. Kwa hiyo chukua mambo haya sita alafu yafanyie kazi. Pia uniambie chini kwenye comment section kwamba je, umeshawahi kukutana na mambo kama haya au sio haya, labda wewe umeshakutana na mengine mengi ya ziada ambayo unajua, kwa sababu maisha ni kama shule, kila siku tuko darasani na experience is the best teacher. Kwa hiyo kama umejifunza kwenye maisha kwamba kuna mambo mengine ambayo sio katika haya sita niliyoyasema, tafadhali hebu niambie. Mimi nimesema la kwanza, mara nyingi wanawaongelea watu wengine vibaya. La pili nimesema mara nyingi hawaonekani, ila utawaona wao wakiwa na shida au wakiwa na jambo ambalo lina benefit wao kwa kukushirikisha wewe, ndio utakuwa unawaona mara nyingi. Na lingine la tatu ni kwamba mara zote wanataka waonekane wao ndio bora zaidi. Na la nne nimesema kwamba mara zote wanajipendekeza sana kwa watu wenye pesa au watu wenye madaraka au watu wenye umaarufu au nini, wanajipendekeza sana hapo, sawa. Na jambo la tano nimesema wanapenda kujionesha wao wana nini sana sana mbele za watu. Yani muda mchache hata ugenini atataka ajulikane yeye ndo nani, katoka wapi, ana nini, kwenye familia gani, amekuja na nini, amiliki nini, amekuja na shilingi ngapi, mtu mwingine akawahi kukwambia. Na la mwisho, si watu wanakuwa wanakusikiliza especially mnapokuwa mnafanya maongezi tena ya muhimu kabisa. So nini ambacho umejifunza? Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Each one teach one. Hakikisha una comment, una like, una subscribe kwa wageni na usiache kubonyeza alama ya bell notification. Content ni nzuri, umeipenda, tafadhali kuwa mwepesi kushare kwa watu wengine. Kizuri kula na nduguyo na mwenzio, au sio? Push that link to that WhatsApp group.
Kwenye Telegram, sijui wapi. Na kama wewe ni Muislamu na mwanao ambaye unahitaji akasome kwenye shule ambayo anaweza akajifunza maadili mazuri ya dini na maadili mazuri ya maisha katika mazingira ya kimataifa kabisa, kumbuka Arrahma School ndio sehemu pekee unaweza kwenda. Link iko kwenye description kama ukihitaji kupata taarifa zaidi. So for now, thank you very much. Till next time.